A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna lamunqalibun. Mvua imenyesha, lakini baada ya saa 3 kutokea ni jua tu mpaka saa hizi jioni, hakuna mvua nyingine ilionyesha. Maana ilinyeshia mwisho saa 4 ile saa 3:30. Baada ya hapo hakuna maeneo kumbe Kigamboni huko hata ikinyesha kugeza geza, sijui wapi Kimbiji huko mvua haijanyesha kabisa. Kati Ubungo, Ilala huko bonge la mvua limenyesha. Natembea mpaka jua hilo linazama, ndio nafika ninakoenda. Yaani kipande kile kushuka mpaka chini ni karibu ni kama dakika 40. Leo nimewahi leo sitaki kukimbia kimbia sana leo, mdogo mdogo. Kuna maji yalipojaa, mvua imenyesha. Huko sipiti.
Kesho. Shapendeza mama. Leo watu wanakesha hapa kupaandaa hapa. Kazi ipo hapa. Yaani hapa watu leo wanakesha.
Usiku mvua hii. Naona wingu lile kule lile. Angalia kule, naangalia nini kama ya boda bwana. Ngoja mimi naenda mpaka ile jua silioni. Ya jua lile silioni. Spidi zake mjinga, usingepita kule. Kwenye ndege bwana.
Bunk bed. Ni barabara na ukubwa wake wote, lakini inakuwaga na foleni katikati ya wiki, inakuwaga haipitiki, yani huwezi amini yani. Lakini ndio hivyo yani. Sasa sielewagi yani, inakuwaga na shida gani? Sijui ni mazingira yanatengenezwa hayo na foleni au ni foleni lili, hata sielewi yani, ni shida. Naona Haya, ukikaa katika hii kidogo lazima zinakuwa block hiyo. Watoeni sasa watu hawataki watoe. Tafuteni soko huko, waende wakahamishe kabisa, waende wakakae tena, ikiwezekana wakodishwe kabisa. Tafutia eneo serikali hao, mnawachukua hao, hela hizo, mapato, nawaandalia soko huko wapi wapi.
73 63.
73 63.
Mungu wa mbinguni awabariki sana wote ambao.
Twende basi.